Utasikia me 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 me, unajua ziko hapo. Lakini kondoo ukiziweka kwa nyumba, hata ulale huko, hazitafanya kelele mpaka asubuhi, hazisikiki. So hii Wakristo wanafanya kelele sana kwa kanisa, kelele ya pesa, hata wanahesabu kama leo, watu wamekuja 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Naambia mwenzake, mimi nimehesabu watu leo walikuwa ni 50. Tuwape 20 20. Kila mtu atoe 20 shillings. Hii pesa pastor anapelekanga wapi? Hiyo hekima hiyo ama hiyo ujanja ni wabusi. Kondoo haziwezi kuhesabu watu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ya tatu ni Torati, lazima uwe unasoma Biblia. Kama unataka kuwa na Mungu, you must read this Bible. Na vile umesoma Bible sana ndivyo hauwezi kudanganywa na shetani hawezi kukudanganya. Maana naye shetani anafanyanga Bible study. Ni kweli ama si kweli? Ya, kwa sababu wakati alikutana na Yesu alimwambia imeandikwa mara tatu. Unaweza kujua imeandikwa mara tatu kama hujasoma. Ni kusema kuna wakati ali take time to study the Bible. Imeandikwa. Na hata leo akikuja kwako anakuambiaga imeandikwa. Yeah? Ndio ukosee Mungu. Kwa hivyo soma Bible. Soma mara yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Si nasikia kuna kanofa nyingine ya romance na ulimaliza kote. Na vile kalikuwa na page nyingi. Na hii hujamaliza yote. Ndio tuna suspect wewe ni busi. Unawezaje kumaliza novel ya romance yote yote? Mpaka unakatafuta hiyo ingine ni gani? Ukasoma yote. Bible ukianza kusoma ni Piriton. Yaani ukitaka kulala hakuna haja ya kunywa Piriton. Bible tu anasoma tu, unaona amelala. Asubuhi anakuambia hata niliamka usiku nikakuta Bible imelala hapa juu yangu. Nililala nikisoma. Hii ni ubusi. Lazima tuache kuwa busi tuwe kondoo za Bwana. Amen. Sasa tatizo lile kubwa linakuja wakati mzee ni busi na mama ni kondoo kwa nyumba. Inaleta shida sana. Ama mzee ni kondoo, mama ni busi. Unaamka asubuhi moja unamwambia mimi nasikia Bwana amenisaidia. Tufunge kula chakula. Unasikia busi nakwambia nini ngolea? Mimi nitakula. Mimi nitakula. Na siku hiyo zinapikwa chakula zile zako favorite. Mpaka unamwambia hata mimi niwekee kidogo. Wangapi wamesoma Bible yote? Wacha nione. La. Ni wachache. Hii kanisa msome yote. Bwana asifiwe. Hii soma yote mpaka mtu akisema imeandikwa, kuliko kusimama hapa na microphone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, kama vile imeandikwa, Mungu anasaidianga yule amejisaidia. Imeandikwa wapi hiyo? Hakuna kitu kama hiyo kwa Bible. Bwana asifiwe. Sasa watu wale wameketi chini wanajua busi ingine inasema imeandikwa na hakuna. Kumbe ni kukope, umekope lugha ya busi. Haya, na tukikuja kanisani, watu wote unaona wakitingiza kiuno kanisani ni busi. Hakuna kondoo inaweza kutingiza hapa. Busi ndio zinatingisanga hapa hivi. Ati ni worship. Ni hapa. Kwa hivyo hata watu wakisifu unaweza kujua busi ni ngapi na kondoo ni ngapi. Yeah? Hata ile nguo watu wamevaa unaweza kujua busi na kondoo. Kondoo zinafunika mwili mzima, zinamea manyoya mpaka huko. Kondoo zinakuwa na manyoya kila mahali, zinataka kufunika mwili. Lakini busi hazifuniki mwili. Kwanza vile imefunuliwa ndio mzuri. Hata ukiangalia kabusi vile kametengenezwa mpaka na huko nyuma hakajafunikwa. Lakini kondoo na huko nyuma imefunikwa mpaka na kitu kingine tunakatanga. Niki muratu wa mti wewe. Kwa nini mnajifanya hamjui? Yesu akisema busi ataziweka pande ya left, alikuwa amezistudy. Akaona hivi hata huko nyuma hazijafunikwa pande ya left. Tusalimiane, haleluya.
Na ndio usiwe busi, lazima torati isomwe, neno lisomwe, uwe chini ya mchungaji na ukubali ya kutengeneze. Bwana asifiwe. Na kondoo zinapenda, kondoo haziendagi kwa mchungaji kutembea. Busi zina shida huko zikiona TV, mara zikikula chapati. Mpaka una shida zinafanya nini? He. Zinapenda kutangatanga busi. Busi ukiweka hapa, utaisikia ikifanya kelele hata kwa neighbor, utaiona ikitoka na barabara, inatangatanga. Lakini kondoo unakuta mahali uliiweka bado imetulia hapo. Kwa hivyo roho ya utulivu ni sign ya kondoo. Kurukaruka na kelele nyingi na kusema hata kanisa si nzuri, baba baba baba, hizo ni busi. Bwana asifiwe busi. Yes. Wasi, mumeona wasi. Si hata nyinyi mumeona wasi. Nimewatega. Haya ndio upate Mungu. Nitamaliza sasa verse 4. Lakini walipomkengeukia Bwana, kukengeuka ni kumelt. They melted before God. Wakayeyuka. Watu wakamkengeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Kwa hivyo ukianza kususpect uko na ubusi, unageukia Bwana, unamtafuta, utampata. Kama umeoa na uko na mke na unasikia vile ulivyo kwa mwili ni kama unaweza kuwa watu wengine kama watatu, sasa wakati wa kutafuta Bwana umefika. Ubusi umekuingia. Busi haitoshekangi na kodo, na busi ingine moja. Inarukaruka mpaka kwa kuku, mpaka kwa kila kitu. Saini ya busi, kwanza busi kile zinafanya ni kwamba zinajua kuongoza manyimbo sana kwa kanisa na nini. Kondoo nazo hazipendi hapa sana, sijui kwa nini. Hazipendi kuonekana. Sasa unakuta maneno ni mabaya. Wacha nisiongee sana maana hatujuani sana. Praise the name of the Lord. Hii heshima unaona kati ya Mkristo na Mkristo, kuogopa hii unaona, heshima hiyo ni saini ya kondoo wa Bwana. Na kuanzia leo unajua ni kwa nini ninasoma hii scripture? Maana Bwana aliniambia huko eneo hii Mungu ataanza kuonekana kama zamani. Ataanza kuonekana na njia mpya kabisa. Aha, so ukitafuta Bwana ataonekana kwako. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake yeye atokaye wala yeye aingiaye. Hiyo ni verse 5. Ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Ukiona watu wanaenda safari hawarudi salama, wanaenda wanarudi na mikosi, hawaendi na amani na kurudi na amani, Mungu amehama area. Kwa hivyo mkiona area moja inakufa watu sana, mnaenda huko kurudisha Mungu. Mnarudisha Mungu officially. Hawa watu wa area hiyo wanawasha kukufa wakienda safari. Hiyo ni Bible inasema hivyo. Kwa hivyo kama uko na Mungu, ukienda Amerika utarudi tu hapa. Lakini kama hakuna Mungu, ni vizuri kuita maombi. Mnikumbuke, mnajua barabara zetu ni baya. Bwana asifiwe. Nani atasema sikuwa hapa Ruaka? Nilikuwa hapa na nikafundisha. Na neno ndio hilo. Sasa nataka kuwaombea. Na muende mjisomee huko kwingine. Ni kuzuri. La tupu huko. Wakavujika vujika, taifa juu ya taifa, mji juu ya mji. Kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Ati ukiwasha Mungu utakuwa unaenda tauni fulani unafanya biashara, unaenda ingine, unazunguka zote. Na unaenda mpaka siku ingine unaenda ng'ambo, unatupigia simu ukiwa huko. Mnikumbuke hapa ni kubaya. Nikipata tikiti tu nitarudi. Na ni wewe hauna Mungu. Usiende ng'ambo kama Mungu hayuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu amekupatia mtoto, atakupatia chakula yake. Kila mwanadamu ako duniani huwa anazaliwa na package yake full. Ukiona imekwisha, ila kuna watu wengine wanaiba wakiwa wadogo, wanakuwa waizi. Sasa package inapungua. Unazeeka, unafika mahali pesa inakwisha na bado una survive. Na Mungu alikuwa na time pesa yako ikikwisha na wewe uende.
So ndio waizi wale wanaiba pesa nyingi. Si mnaona wanakufanga wakiwa wadogo? Maana wamemaliza pesa zao zote duniani. Hata kukaa watakula nini? Na zimekwisha. So siku ile ulisikia shetani akikuongoza, baba yako akikupatia pocket money, unamtime, unamtime, unarudi unajiongeza. Ni hiyo pepo ya kutaka uondoke hapa mapema, ya kujiongeza pocket money na kutaimu kibeti ya mama. Akienda jikoni unafungua kama lightning, na unaingia ndani na unatoa na unafunga na unanyamaza hapo, unajifanya umelala. Ukienda ndio mama anasema na kuna pesa sioni, kumbe ni wewe uliiba. Sasa usirudi kuiba hata fungu la 10 ndio ukakae uone wajukuu. Amen. Na fungu la 10 inakuwaga tamu mtu akikula. Mnasikia? Ni mimi tu nasikianga hivyo ama hata nyinyi mnasikianga hivyo? Baba yangu alikuwa anapewa ugali na maziwa. Sisi tunapewa githeri. Na mimi sikuwa nafurahi. Na nilikuwa naambia mama, kwa nini akaniambia ugali ni ya baba yako. Wewe uko na meno. Tafuna githeri. Sasa baba naye anakula kula anasema, "He, nimeshiba." Akimaliza kusema ameshiba tulikuanga na yeye hapo. Yaani hiyo ugali nikikula nasikia kama ni nyama. Mpaka nauliza mama, si unipe tu ka ugali sahani moja tu nisikie. Kama mimi siku ile nitakuwa kwangu, nitapika ugali nyingi na maziwa nyingi, ni kule kule ni. Na ndivyo nilifanya. Mimi nimebomoa sahani mzima ya ugali na maziwa mpaka karibu macho iharibike. Hivyo chakula ya baba ni tamu, hata chakula ya Mungu ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapenda sana kukula chakula ya mzee.